Asante sana mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze yale ambayo tunaendelea kuyapokea, kisha baadaye tutakuwa tunazama kwa kuchanganua yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ile ya siasa. Ikumbukwe kuwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu 2024, siku ya Ijumaa, serikali ya William Ruto iliamua kurudisha usalama kwa Rigathi Gachagua. Ikumbukwe kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alinyang'anywa usalama wake na magari ya kiserikali baada ya bunge la seneti kupitisha impeachment motion na kusema kwamba Rigathi Gachagua hastahili kukaa afisini kama naibu rais. Baada ya kulia hapa na pale kusema kwamba nikiuawa familia yangu ikiathirika vile, mwenye atalaumiwa pakubwa ni Rais William Ruto. Hayo ni matamshi ya Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza. Ikabidi Ruto amrejeshee usalama kwa sababu hajang'atuliwa mamlakani kupitia mahakama. Sasa hata wiki haijafika, haijakamilika kufikia sasa baada ya kurejeshewa usalama na magari mawili ya kiserikali. Sasa ni rasmi kwamba hizo zote haendi kuzitumia. Mambo ya usalama, mambo ya magari ya kiserikali asahau. Kabla niendelee, kuna kanda nataka tuweke ili tusikize. Nikirudi, I will put it into perspective with points to support chenye nataka kuzungumzia siku ya leo. Kabla niweke hiyo kanda ili tusikize pamoja, nashukuru wale ambao mnatumia wakati wenu kutazama kanda hizi. Be blessed more than enough by our Supreme Being who lives in the heaven. Barikiwa sana. Niko na ombi moja kabla niweke hiyo kanda tena. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi. Na bonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe ikiwa hauja subscribe, naomba tu subscribe. Naomba kwa heshima kubwa na ubonyeze kengele kiko hapo kando ili usikose kanda yoyote ile ambayo nitaweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na usisahau kutupea a like. Karibu. Kuna kanda naweka hapo hewani na ni ya Jaji Eric Ogola aliyekuwa miongoni mwa majaji waliotoa uamuzi kwamba Profesa Kindiki ataapishwa kuingia afisini kama naibu rais. Tutegee.
Provide directions within this ruling. Consequently, the following orders are hereby issued. 1, the applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2, the conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside.
Hiyo sauti ni ya Eric Ogola ambaye alikuwa anaongoza kikosi cha majaji watatu ambao walikuwa wanatoa uamuzi kuhusiana ikiwa Profesa Kindiki aliyeteuliwa kama naibu rais ataenda kuapishwa ama hawezi apishwa. Sasa mawakili wa Rigathi Gachagua walienda mahakamani na kusimamisha shughuli ya Profesa Kindiki kutoapishwa kuingia afisini kabla ya kesi ya Rigathi Gachagua kushughulikiwa. Sasa leo majaji wakakaa wakatoa uamuzi. Uamuzi huo ni kwamba kizuizi ama conservatory order, kizuizi kile ambacho kiliwekwa kwamba Kindiki asiapishwe, wakakitoa kizuizi kile, kumaanisha Profesa Kindiki Ni naibu rais mteule, ataapishwa wakati wowote kuanzia sasa. Sasa I want to put this into perspective. Swali, je, ni nini kitatendeka baada ya Profesa Kindiki Kithure kuapishwa kuingia afisini kama naibu rais wa tatu chini ya katiba mpya ya mwaka 2010? Point number 1. Rigathi Gachagua, ndio kesi ile ingine haijakamilika, lakini point number 1, Gachagua atanyang'anywa usalama wake. Ikumbuke kuwa alirejeshewa maafisa wa GSU wanne, wawili wanatembea naye, wawili wanaweka ulinzi kwa makao yake kule Karen, na magari mawili ya kiserikali yalirudishwa kwake. Anaenda kulose, atanyang'anywa maafisa hawa wa GSU, usalama utaenda, na magari yake mawili aliyoyarejeshewa yataenda, asalie peke yake mtu binafsi. Na maafisa hao wa usalama huenda wawe relocated waende kwa Profesa Kindiki kwa sababu atakuwa sasa naibu rais rasmi, ama wabadilishe wale waende kambi, wengine wapya watumwe. Okay? Magari yarudi kwa serikali. Kwa sababu gani? Ukisoma katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kipengele article 145 inazungumzia mambo ya impeachment ya rais na naibu wake. Once somebody has been impeached, wakati mtu amekuwa impeached, ametolewa kwa serikali, yeye is treated like any Kenyan, it's not a leader, ni kama criminal tu. Kupata usalama sahau, other benefits za government sahau, sahau. Rigathi Gachagua angejua mapema, angejiuzulu ili aendelee kumiliki usalama wa kiserikali. Masuala mengine ya mshahara, 80% of the total salary yenye amekuwa aki-earn every month. Mambo ya kuenjoy na other benefits za serikali kama magari angepata, lakini sasa hivi itakuwa ngumu, atanyang'anywa everything. Point number 2. Ni nini kitatendeka baada ya profesa kuapishwa? Point number 2. Profesa Kindiki will take over, yaani atachukua afisi ile ya naibu rais yenye Rigathi Gachagua amekuwa akikaa. Profesa Kindiki utamuona na new team wakiwa katika ofisi ile. Ikumbukwe kuwa wafanyikazi 108 waliokuwa wanafanya kazi katika ofisi ya Rigathi Gachagua walikabidhiwa likizo ya lazima. Sasa profesa akikuja atachukua ile afisi na kikosi kipya. Maana ikiwa wale wengine ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua, ikiwa hawakuwa na contract terms, maybe walikuwa wameajiriwa na government, kwa sababu tuko na board ya kuajiri wafanyikazi wa serikali, ndio watarudi wawekwe mahali tofauti ili kufanya kazi, kwa sababu ni wafanyikazi wa umma na sio wa mtu binafsi. Kwa hivyo Kindiki atachukua afisi ya naibu rais, kisha baadaye atachukua makao ya Karen, maana makao yale si ya Rigathi Gachagua, yametengwa kwa naibu rais. Hayo ndio yatafanyika, wait and see. Lakini sasa hivi hatujui wakati ule ambao Profesa Kindiki anaenda kuapishwa kama rais ama kama naibu rais mpya katika taifa letu la Kenya, na atakuwa naibu rais wa pili chini ya uongozi wa serikali ya William Ruto. Gachagua Express. Ukiona Profesa Kindiki ameinua Biblia juu hivi, Kama naibu rais, ingawa kesi ya Rigathi Gachagua inaendelea kule, ukimwona Profesa Kindiki akiinua Biblia hivi, Rigathi Gachagua Express, Mathira, kaunti ya Nyeri. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, nakuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kengele kiko hapa kando kwa button ya subscription, ndio upate kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up, ukipenda a like. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, God bless you, God bless Kenya.